Nataka nikurudishe China kule.
Kwa hiyo naam.
Hivi kwa mfano ukiwepo kule China, ni ngoma gani za Bongo Flava? Unajua kukaa kule muda mrefu na penyewe kuna vitu unakuwa una vimiss Bongo, au sio bana? Ni ngoma gani ya Bongo Flava umekuwa ukisikiliza sana kule, au wasanii ambao umekuwa ukiwasikiliza, misosi ambayo umekuwa una miss pande zile kule?
Mi wasanii wangu napenda kuwasikiza sana, ni wasanii wengi sana. Na nasikiza mi chumbani kwangu na JBL kubwa sana.
Mziki ule.
Ya huwa nikitaka kulala kidogo kidogo ni nyumbani kidogo. Sasa ndio unakuwa mnyonge sana. Sina baba, sina shangazi, sina yote kule. Kwa hiyo nakuwa mimi AC ya ndani, mataa basi. Kwa hiyo alafu sasa una miezi 8 bado. Una
Mbona bado?
bado sana. Kwa hiyo una play pale ngoma zako ambazo zinatia moyo. Ngoma RAYVANNY, huku kwetu, huku kwetu.
Ala.
Nalala nyumba nyumbani mimi bado. Ngoma ya HARMONIZE, Matatizo. Una play pale Matatizo yataisha lini. Kidogo inakupa moyo. Una play ngoma ya Simba, Nitarejea. Kama watoto wakikulilia waambie babao nitakuja, nipo. Watoto wangu usipate tabu, yani mimi baba yao napambana huku, nikipata buku mbili 500,000 400,000 nitaleta.
We upo.
Wapende watoto wangu moyo, mimi nitarejea baba yao. Inanitia moyo sana.
Inakufariji kule.
Lakini nasikia ngoma sana ya ALIKIBA.
Oh yeah.
Kwamba binadamu onekani mwema paka wema waseme mema, kutulipa yetu mema tuliyofanya sisi so mema, hii dunia si mbaya. Nasikia sana hiyo ngoma.
Okay.
Inanitia nguvu sana.
Ziko kwenye playlist yako hizo.
Muogope Mungu. Nataka muogope Mungu sana. Hiyo ngoma, nataka hiyo ngoma upende, usipende, usiitimu, ngoma ambayo inagusa sana maisha ya Tanzania.
Oh yeah.
Iko deep sana kwenye maisha ya Tanzania.
Damn.
Mimi nasikiliza sana na nafurahi sana vijana wakiwa wanapambana huko kwa eneo yao. Mimi nimekuwa rais wa vijana, nimekuwa China boy, yani nasaidia mtu yoyote. Kwa hiyo lazima nijue kwamba huyu anapiga wapi, anapiga wapi. Na maana niliposikia issue ya MARIO na CHINO imeniumiza sana.
Imekusumbua ukiwa kama mdau.
Amenikata sana. Amenikata sana. Sababu ni yani ilikuwa ni watu ambao wanatuonyesha kwamba wenyewe ni watoto wa Kiswahili walioanzia chini chini wakashikana bila usnichi.
Wewe what's your take yani kwenye situation hiyo? Wametokea chini. Na wamefanikiwa.
Au baada ya hao pale katikati pale ikabadilishwa 2 kwa 1. Kwamba wewe si dancer, imba.
Faster.
Kakubali. Na wewe imba. Jaiva imba, anayeka imba. Ghafla tena wameingia mademu hapo.
Moto.
Mtume.
Moto.
Ndio shughuli yao hao.
Ni madem, situation yote imetokana na madem.
Ni mademu bro. Asikwambia mtu. Siona kama hata P Square. Wanawake ukiweza kujimaintain kwenye swala la mahusiano au umefaulu. Umefaulu kabisa. Na ndio maana ukiwa baba wa familia usiwe na upande. Ukizaa watoto 8 au 10 au 6 kama mimi, lazima uwe na kipenzi chako. Sasa usiwaoneshe watu wala usiwaoneshe wanao kabisa. Mimi kwa watoto wangu sita wale na ambaye nampenda sana. Lakini nimerudi kuanzia darasa la chekechea mpaka yule form 3 ni mwalimu wote laptop.
Mm.
Wote wana laptop.
Wote bila kumuonesha huyu ndo
Wote wana laptop. Sisi bila kujua huyu ni mdogo, ajui, atajua huko mbele kwa mbele kwa mbele.
Pote ya pote.
Pote ya pwete. Babake mimi sikusomaga, siajuagi haya, atajulia huko kwa mbele.
Ehe. Ehe.
Na nimwekea pale mwalimu aweze kuwafundisha.
Awafundishe bale.
Sasa wajue.
Walimu laptop.
Wajue. Baadaye unaweza kusikia tu labda kwa lilio pale wanakuwa ndo wana edit.
Kali hiyo. Wanagusagusa vitu.
Sasa maisha kwa hivyo kabisa.
Sasa baba sikapambana bana.
Yako hivyo. Kwa hiyo ukitaka kumsaidia mtu usiangalie upande, nenda. Kwa hiyo Mungu ajalie sana kina MARIO nani wakae sawa.
Wewe unatamani kuona wanarudi tena na kushirikiana kwenye kazi.
Ya mimi natamani yani wewe ni mfano wa kuigwa. Na maana ukiwa na followers wengi, je, umewasaidia vipi Tanzania na followers zako? Au unaposti tu ujinga ujinga? Lazima uwe na kitu ambacho umetia alama.
Impact unazungumzia.
Umetia alama kwenye nchi yako kwamba niliwahi kuposti kitu fulani, watu wakaenda, watu wakaenda.
Kikaleta impact.
Kilo hii ndugu yangu hawezekani.
Unyama sana. Talking about biashara na the way ambavyo umesema utarudi tena China kwa ajili ya kuendelea kwa uwezo wa Mungu kuwasaidia wafanyabiashara.
Kwa uwezo wa Mungu.
Wewe hutaki kuingia kwenye biashara zozote na wala hauna biashara zozote zile ambazo unazifanya?
Mimi nahitaji sana kuwa mfanyabiashara na ni mfanyabiashara before. Huwezi kudili kazi kaka kama sio mfanyabiashara.
Yeah.
Ya mimi ni mfanyabiashara wa Kariakoo, tena mkongwe kabisa, mkongwe, na mimi ndo admini wa group la mapochi Kariakoo.
Okay.
Watu wengi hawajui.
Okay.
Anajua Dida. Dida before nilikuwa nampa mzigo wa mkopo ofisini kwangu miaka ya nyuma sana, kama miaka 7 15 huko. Sipendi kwa sababu watu wengi wananijua na watu wengi wanataka kusaidiwa. Kwa hiyo huwa sitangazi ofisi zangu kwa sababu ya issue hiyo. Kwa hiyo mimi nadi sana na handbag. Kwa nini nauza handbag? Handbag haina msimu. Ukifiwa utakwenda Moshi utanunua handbag. Ukiwa na mtoko utataka handbag. Ukiwa na harusi utataka handbag. Unataka kuenjoy kuendeza utataka handbag. Handbag huwa haina msimu. Ndio maana nichagua kuuza handbag.
Haichagui. Okay.
Yaani muda wote yenyewe inauzikaga tu.
Okay.
Je, unanunua handbag wapi? Material gani?
Yenye ubora gani?
Bei gani? Hapo sasa hiyo swala kwa wewe sasa.
Hiyo sasa ni swala lingine. Hapo ndo nakuja wewe sasa kwenye group lile.
Na mimi nashukuru Mungu sana, nimekuwa watu wote ambao niliwapokea Kariakoo, watu wazima sana. Nimewapokea, nimepata mafremu. Alhamdulillah, wengi wameoa, wengi wametoka. Kwa hiyo ile mimi inanitia raha sana. Nikiona jambo langu, simu yangu ni moja tu.
Yeah.
Nashukuru sana, wanasupport vizuri na heshima ni kubwa sana. Kama kijana wao, mdogo wao, wamenishika na mimi nafurahi na washika watu wengine.
Kariakoo unaweza kusema imekubadilishia maisha?
Sana. Sana, sana, sana. Sana, sana, sana. Kariakoo imeniishia maisha. Azam ikanipa neema na baraka. Diamond akaniheshimisha na kunipa ukubwa zaidi. Unajua hivi vitu vilikuwa vinategemeana.
Lazima vyote viende.
Ya Issa Azam mjukuu wa Bakhresa ambaye naingia Vede sitoi hata 100.
Eh.
Naingia pale kwenye Azam Marine sitoi hata 100. Nampigia simu Yusufu Bakhresa, Issa njoo nyumbani. Na uzuri ni kwamba kuwa na simu ya tajiri sio kwamba ndio uelezee vitu vyako vyote, sababu hata tajiri ana ndugu zake wana njaa.
Ana mambo yake naye pia.
Ana ndugu zake wana njaa. Kwa ukipewa namba simu ya tajiri unapewa tu for emergency. Yaani usifanye ndo kila kitu.
Kila jambo lako ndo uliishia hapo.
Na tajiri ambaye ni tajiri na mwenye hela zake huwa aombwe hela. Tajiri usimwombe hela. Tajiri we muage tu. Tajiri mimi nakwenda. Bwana, tajiri mimi naondoka bwana.
Usiondoke bana. Unaondokaje bana?
Kaje bwana tajiri bwana. Anachukua bahasha. Tajiri ukimwaga ukaona akwambia haya safari njema. Tajiri hamna hapo.
Hamna tajiri.
Tajiri hamna hapo. Hapo hiyo katoka. Hiyo yani huyo katoo msanii tapeli mwizi janja janja. Tajiri sio ukimwaga. Ndio mimi nimeingia sehemu nyingi bana. Nimeingia sehemu nyingi shaka. Na mimi sehemu zote nimeitwa.
Ah, wewe umeingia sehemu nyeti shehe.
Nilipigiwa simu ile kubwa.
Sehemu nzito.
Nilipigiwa simu moja kubwa na GSM. Kwa dili la haya la TV. Pia simu kubwa sana na GSM. Mimi kawaida yangu, mimi ni mfanyakazi wa Toshi. Ukipiga simu na GSM lazima kidogo nimpigie simu Toshi. Matajiri huwa wana tabia ya kushtuka. Yaani una nia gani uende kwa bosi mwingine? Kwa mimi nilipitia pale kwa Toshi kwa baraka zake kwamba tajiri, nilipigiwa simu ya issue ya TV. Je, niende au tajiri nisiende? Toshi akanipa, kwa sababu ni mtu mmoja roho nzuri sana. Akamwambia Issa mdogo wangu nenda. Nenda kijana wangu, nenda. Nenda. Nenda.
Chap.
Kwa sababu pale gari yangu nikaondoka kwa tajiri. Tajiri pale tumekaa pale watu watatu. Yeye, mke wake na mimi. Ukipata bahati video unarekodiwa na mke wa tajiri. Sio masiara shekh.
Hatua.
Waarabu huwezi kuona mke wao ovyo. Mke ukija yuko ndani huko. Kisha hivi kwa mara ya kwanza nakutana na GSM na muona na mke wake pale live. Alafu simu yangu anashika mke wake. Sheikh.
Niliishiwa maneno, lakini niliongea maneno haya kwamba tajiri, kama una homa yoyote, maradhi yoyote, naomba wewe usiumwe, yaamie kwangu, kwa sababu kuna umati unakutegemea kama sisi.
Mm. Mm-hmm. Naikumbuka hiyo clip ya mie kwako. Mm-hmm.
Kwa nini usiumwe?
Mm-hmm.
Niumwe?
Wakati
Sisi tupo. Kwa neno lilitembea sana, watu wakalitumia bila heshima.
ienda viral sana.
Sasa uzuri watu kutumia maneno homi waseme kai kofia hii. Mimi ndo mtu wa kuvaa bongo.
Eh.
Watu waseme kwa hii kofia ni Issa Azam.
Mm.
Nisemeni basi, hata kusema sio kusema ndugu yangu.
Mm.
Hii kofia mimi ndo mtu wa kwanza kuvaa hapa.
Mm.
Na meza unanunua hali ile, unanunua OG.
Mm.
Sinuzi za.
Mtani mtani. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi sema kwamba Issa Azam ndo mtu wa kwanza kuvaa hizi kofia.
Mm. Mm.
Issa hii umekata? Sijakata, hizi nanunua China.
Ndio iko hivyo.
Iko hivi. Kwa hiyo watu wamevaa, kuna hizi hapa, kuna wanavaa watu. Kwa hiyo watu wakivaa mseme.
Mm.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu sana. Kwa hiyo tajiri alinipa namba yake ya Sauzi ya WhatsApp na ya Voda.
Okay. Okay.
Sijawahi kumpigia simu tajiri.
Mm. Mpaka leo.
Sijawahi kumpigia simu. Lakini ikitokea nimekufa, atapiga simu na watu. Bwana, inna lillahi, ila mchango bwana. Ndio maana nikanunua sanda yangu, wasiwasumbue watu.
Okay.
Najua tu kwa sababu msiba wangu watu watanunua magari, watajenga kupitia matajiri, mabosi wangu. Mimi siombi hela kwa tajiri.
Mm.
Kabisa. Siombi hela kwa tajiri.
Wewe unaomba nini?
Mimi shehe nikifika pale kwanza nahitaji watu waajiriwe.
Mm.
Kila
Ajira.
mwenye taaluma yake apate kazi. Akija mtu mwenye taaluma yake ya kufanya kazi kwenye ile kampuni, mimi naomba. Na nimefanikiwa mpaka sasa hivi kuajiri watu nahisi 100 na
Ushawatafutia nafasi za kazi.
nyingi sana.
Mm.
Wanaoshukuru wanashukuru, wanaokusnitch wanasnitch. Ndio dunia, ndio maisha.
Mm-hmm. Lazima ukutane na hivyo vitu vyote.
Huwezi kupendwa na kila mtu, huwezi kusifiwa na kila mtu, na huwezi kila mtu ukamfurahisha.
Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu ya.
Na ndio maana juzi nilikuwa naangalia issue ya Mario, naangalia kwa upande wa pili kwamba walikuwa wanamuona kama Simba nini nini, nikaona wenyewe mbona sasa wenyewe sasa mambo ya riski hayo.
Mm.
Leo hiyo kwa muangalia Diamond sio mtu mbaya, sio mtu mbaya. Hii ni riski, hii ni kazi.
Mm.
Kazi ina sheria zake, kwamba ukiposta kitu fulani sheria ya management ni 1 2 3.
Imekaa hivyo.
Na ukitaka kuleta sheria hapa Tanzania watu watakuchukia.
Hauwezi kwenda nao sawa. Hauwezi kwenda nao sawa.
Isa njoo bana. Ndugu yangu nakujaje? Njoo sasa hivi ndugu yangu show kidogo. Watu wangu wanasema ili nije inabidi waone wenyewe uongozi. Roho mbaya hiyo. Kwa sasa hadi hapo ukitaka kuishi wewe twende tu.
Usilete sheria. Wewe twende tu. Mm. Usilete mambo ya vipengele.
Ukienda kusema vipengele hapa watu wakuchukia.
Eh.
Simu yako iwe open, anakupigia simu, akupigia simu nyumbani pale akija akuone tu.
Mm. Vitu viondoke.
Sasa unatakiwa uandike nyimbo, unatakiwa upumzike, uongee na familia, upange vitu vyako.
Mm.
Ndio maana ya ukubwa, ndio maana star.
Kabisa.
Sasa ukishakuwa star ni shida.
Na kuna watu wanakuongoza, sio wewe tena.
Sio wewe tena.
Mm.
Hapo ukija hapo kuna salamu, kuna tale, kuna Bwafela, wana shughuli zao.
Mm.
Yaani yao lazima ndo sasa.
Waweke mipango sawa.
Mimi naongea na yule. Mimi mwanao.
Vipi tena?
Mwanangu vipi? Ni sheria.
Mm.
Sheria. Leo nilikuwa naongea na bibi mkubwa.
Mhm.
Na bibi mkubwa kwa namba yangu mimi nayo ambayo ni private, yani lazima unipate hivi.
Mm.
So utapiga muda wote kwa sababu labda mimi nalala.
Mm.
Sasa namba hiyo support wengine kwa sababu nachoka kupokea simu.
Mm.
Kwa hiyo lazima uambie watu kweli kwamba kuna muda nachoka. Wewe mtu issue ya China kupiga simu saa 8 usiku.
Ni issue.
Haiwezekani. Mimi inabidi nilale nipumzike ili nikusaidie mchana.
Waze tena.
Niwaze soko gani, chimbo gani la vyombo, sehemu gani, nikupeleke wapi, tununue nini?
Yeah.
Kwa sababu nakwambia, Isa mimi na hela nyingi. Nafanya nini?
Yaani ndio nakuuliza tena.
Anauliza mimi.
Mm.
Anamwambia swala la biashara ni kwanza wewe mwenyewe.
Unataka kufanya biashara gani? Afu wewe utaenda kusaidia ile biashara ifanikiwe.
Yaani biashara lazima kwanza wewe ndio uwe na
Unataka nini? Ni issue mzee wangu.
unauzia wapi, kina nani, watu wako ni wa aina gani?
Umeshafanya tafiti na kila kitu.
Sasa mimi kusema ndugu yangu eti basi njoo kwangu.
Alright.
Mimi nakwambia ndugu yangu bana, uza pochi. Pochi ina seli.
Ndio biashara yako ambayo umeifanya kwa muda mrefu.
Naijua
Ni una uzoefu nayo.
Pochi ina seli.
Mm.
Na kila kazi kuna sehemu inakubana. Pa kutokea ni kwenye seli.
Mm.
Upige seli hela ulonunulia au chini yake. Baada ya hapo uongeze mtaji wengine ukazimue. Na neno moja kubwa, Xiaomi kubwa.
Mm.
Pesa inavyokuja ndivyo inavyoondoka.
Okay.
Unasikia mtu, mama mmefilisika. Umefilisika. Umefilisika vipi?
Yaani mtu anashangaa.
Naambia, blaza, nilitia hela sehemu ili mali ije.
Irudi.
Hela ikazama. Leo uliamini kama nani blaza Manji pale hayupo. Pale uchumi. Ilikuwa hatari pale.
Kivumbi. Kivumbi.
Manji anakula hela ya babu yake.
Kivumbi.
Pesa inavyokuja ndivyo inavyoondoka. Kwa ukiona unafanikiwa sana, jitahidi sana kufanya wema, kuwasaidia watu. Ile ndio misingi yako unaweka. Kwa sababu hela muda wote inaondoka. Kwa sababu kuna kazi unaifanya unapewa sehemu kubwa, unaambiwa na hii sehemu inauzwa labda milioni 20. Unaona wewe ndugu yangu milioni 20 hapa nikikata hivi viwanja hapa milioni 100. Ukitia ile hela kumbe ile sehemu sio ya yule jamaa. Ni mjanja mjanja tu alichukua hata kabunibuni tu ile 20, unaanza sasa mahakamani.
Basi imepotea. Au ni mashamba yale unakuta muda huo.
Mahakamani nguo ya kwanza inaisha humu. Nguo ya pili inaisha humu. Baada ya hapo unapata vidonda vya humu. Sawa. Baada ya hapo unaanza kutafuta ndugu za mcheze mchezo. Ukisikia mtu anakuambia tucheze mchezo, maana yake hana plan B. Sikia vizuri kabisa.
Ndio.
Nimepokea watu China wengi sana.
Tucheze mchezo.
Hana plan B.
Watu China wakija wanakwambia hiyo.
Usisubutu kuweza kucheza mchezo. Kabisa nakushauri. Na watu wanapokea China anategemea hela mchezo itoke Tanzania.
Bongo.
Kafika pale hela hana.
Bana.
Anasema napokea kesho. Kesho simu unajua huku ni mpaka umpate mtu ni WhatsApp. Anakuambia sina bando. Hela iko wapi?
Muda unakwenda. Bana.
Fulani fulani bado hawajatoa. Kwa anayecheza mchezo, anayeenda kucheza mchezo ana plani yake.
Ana uhakika.
Ana plani yake. Huyo aloanzisha huyo. Huyo kijumbe huyo. Ana plani yake.
Hapo wewe hujui muda huo.
Wewe hujui plani yake. Fedha ya kwako ni ile ambayo uko nayo.
Uwe nayo. Uko nayo baba. Usipigie hesabu pesa ambayo hauna.
Hata ile ambayo iko benki, ukaambiwa hakuna network. Sasa utaenda jela au kwa fedha ambayo unayo wewe ndio ya kwako. Kwa usishauri kabisa mtu yote. Na kwa mtu mmoja nilikuwa naye wa karibu sana. Nishaye kumshauri hichi kitu kimletea maradhi, kimletea shida na kafilisika kwa sababu ya mchezo. Alikuwa majina 8. Nikamshauri anayetoa plani ya kucheza mchezo ni mtu ambaye kavurugwa, hana plani B. Mtu yoyote anacheza mchezo ni mtu ambaye ana nia yake. Wewe kwa sababu mchezo ni hela ile ile. Kwa wewe ambaye unataka kupambana, focus kwenye kupambana. Kuna line kibao hizi za simu, tia hela.
Weka mzigo pale
Kuna benki kibao, tia hela kwenye benki. Kwa sababu gani? Benki sipo kwa sababu yako. Haiwezekani. Nunua kibubu chako, kitie kufuli, dumbukiza hivi.
kwa nyuma.
Usione.
Kwamba bana mzigo umekaa
Alafu ukitoka funga mlango wako, ondoka.
basi.
Baada ya mwezi fungua. Lakini mchezo, watu wengi sana wamepata stroke, watu wengi sana wametapeliwa.
Bana. Na wewe umekutana nazo sana hizo China.
Nimeona China pale. Sasa msaada wangu mimi ni kutoa hotelini kupeka airport. Bure. Ndio msaada wangu. Sina msaada wowote. Nakwambia kweli, nisiongope, ujue ni media. Nisiongope hapa.
Kabisa. Yaani msaada wako ni kutoa hotelini bure.
Kupeka airport bure. Na nitakubodisha pale, nitapambana pale hata kama ukiona kio kidogo zimezidi, nitaongea nao pale wale wa China hapa kidogo. Bana msaidieni bana. Mimi staff wa kampuni bana, msaidieni. Ili uondoke. Na pale anafanya haya bye, haya wasalimia basi. Ndio msaada wangu mimi.
Biashara imeisha.
Lakini unarudi pale huna chochote. Hujanunua mzigo, nauli ushashuka chini, nauli milioni 3.
Milioni 3.
Kula 30,000 mlo mmoja. Kulala kwa siku ni 100,000. Visa 500,000. Hii ndo bajeti ambayo ni kabisa ni official.
Ambayo ipo.
Ipo.
Visa 500,000.
Visa 500,000.
Kulala 100,000.
100,000.
Mlo mmoja 30,000 ambayo hiyo ni 90,000.
30,000. 90,000.
Yaani 90,000 kwa siku. Bado usafiri.
Usafiri utajua kuna huko. Alafu tiketi milioni 3.
3. Amna 5 inakatika. 5 7.
Kwa sababu mwingine anakuuliza, Issa, ili nifike China nauli niwe na mtaji bei gani mtaji? Mimi majibu yangu ni haya.
Kwamba hakuna mtaji mdogo. Kila mfanyabiashara alianzia chini. Na hakuna mtu ambaye yuko makini na anajua biashara kama alioanzia chini. Yaani alioanza mtu muogope sana, ana hesabu nyingi sana.
Taratibu anakuwa muogope huyo.
Lakini yule shangazi, nipe mtaji. Oh. Hey.
Lundo.
Gari, nyumba. Hey. Huyu hata kufa kwake ni dakika mbili. Ni hey. Kwa sababu hana, yani kwanza hana adabu.
Uchungu ule.
Si unaona hata kwenye magari, wewe mvua inanyesha, kuna tope, watu wanapita barabarani, unapita gari tabu unaosha tope. Maana yake hela yako wewe. Wewe hela yako.
Ndio gari ulivyoichukua.
Yaani wewe hela yako wewe. Haiko square. Lakini mimi kuna kwenye tope, nipigie honi tu. Siwezi kupita kasi kwenye tope. Nje kuna watu. Lazima ukumbuke ulipotoka. Yaani usizime data. Nje kuna tope, mvua inanyesha. Na ukipita kwa kasi unachafua watu. Je, wewe ungekubali?
Haiwezekani.
Punguza mwendo, tembea taratibu.
Be humble.
Fungua vioo, salimia watu.
Be humble.
Kwa sababu ile gari haikuwa yako. Hizi ni neema za Mungu tu.
Ni usafiri tu.
Ni usafiri, kwa usafiri wengine.
End of the day, utashuka pia.
Utashuka tu. Na ndio maana watu wengine akifilisika anapagawa. Kabisa anapagawa. Kwa mimi ndio naambia watu kabisa kwamba hakuna mtaji mdogo, njoo China, lakini ujue tu kwamba nauli ndio hiyo, visa ndio hiyo, tiketi ndio hiyo.
Mahitaji ndo hayo.
Ukija pale sasa utajua wewe unaanza wapi. Na sifa kubwa ya China, sifa kubwa ya China, mwenyeji huwa anakuwa mgeni.
Aha.
Ndio sifa kubwa ya China. Mwenyeji anakuwa ndio sifa kubwa ya China.
Mgeni.
Kwamba leo nimechukua mimi leo hapo pale China pale.
Mnafika sehemu.
Au mfano nimchukua beka mipango. Beka mipango nilipomchukua, yeye alikuwa mwenyeji. Sababu kitu ambacho anachokihitaji mimi sikijui. Alifurahi zaidi, akajua vitu zaidi ya mimi. Mwenyeji anakuwa kwa sababu sehemu ambayo mimi nakupeleka, mimi najua tu ili soko lina vitu fulani.
Mgeni. Kwa hiyo inabidi nawe ukajifunze.
Lakini sijui vitu fulani ni aina gani aina gani. Wewe ambaye unaenda pale sasa ndio sasa chimbo lako.
Ndio unabadilika sasa.
Kwa sasa unajua hii mic ina aina tatu.
Iko hivi.
Ina D1, ina D2, ina D3. Sijui, lakini najua tu soko la mic.
Bas, pale zinauzwa kwa mic tu.
Kwa hiyo pale alipoingia mipango pale alikuwa ni zaidi ya mimi, nikawa nashangaza. Anaingia malaiti manini majukwaa, yani yeye anajua kila kitu. Mimi kwa sijui kabisa. Kwa hiyo ukija China usio mnyonge kwamba unaweza ukawa ni mwalimu wa mtu ambaye anapaka sokoni, kwa sababu wewe una taaluma yako, lakini vile vile una baraka yako ambayo Mungu amekupa. Yaani Mungu wewe ambacho anachokupa wewe mimi sina.
Kabisa. Na ndio maana tunategemeana.
Macho yako wewe ambayo unayo mimi siwezi kuwa nayo kabisa. Unaingia sehemu naangalia bongo hapo, kila mtu anataka kuuza kitu fulani. Haiwezekani. Badilisheni mfumo.
Mfumo.
Wewe na akili yako kuuza hivi, huyu auze hivi. Tutafika mbali sana. Lakini sasa hivi kila mtu anataka kuuza kitu fulani.
Kila mtu anataka kufanya kitu kile kile. Hatutoboe.
Mimi sipendi.